Bata aina ya African Goose. Bata hawa ni jamii ya bata bukini, lakini sio bata bukini pasei. Lakini bata hawa wanaitwa African Goose kama jina tu la kubatiza, lakini asili yao sio Afrika. Asili yao ni bara la Asia. Bata hawa African Goose ni bata kiumbo, ni bata wakubwa sana ukilinganisha na bata bukini. Lakini vile vile wao ukiangalia hata katika video, shingo yao au kichwani kwao wana kama kinundu kwa juu, na pia wana mapezi yanayoshuka chini. Hawa bata aina ya African Goose. Lakini vile vile bata hawa wanaweza wakataga mayai 20 mpaka 40, na uatamiaji wao ni siku 30 mpaka 32. Bata hawa na bata bukini wanafanana sana kitabia. Kwa mfano tunasema bata bukini ni bata wanatumika kwa urembo, ni bata wanatumika kwa ulinzi, ni bata pia wanaoweza kufukuza wachawi. The same same kwa African Goose wanafanya kama bata bukini. Hata mazingira yao na chakula chao na utunzaji wao ni sawasawa kama bata bukini. Uzuri wa hawa bata aina African Goose ni kuwa wao wanakuwa haraka, wana miili mikubwa. Bata mkubwa African Goose anaweza akafikisha mpaka kilo 10 hadi 15 akiwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa wafugaji wanaotaka kufuga bata wa kisasa, bata wapya, basi sisi kama Mkulima Smart tunashauri mtu afuge bata aina ya African Goose. Lakini changamoto yao bata, bei zao ziko juu sana. Kwa mfano kifaranga cha mwezi mmoja kinaweza ikafika 300,000 mpaka 350,000. Bata ambaye ni mkubwa kabisa anaweza akaenda mpaka 600,000. Kwa hiyo pea 1,200,000. Ni bei kubwa, lakini wana faida kwa sababu hawapatikani kwa wingi na watu wanawahitaji kwa ajili ya urembo na kwa ajili ya ulinzi. Karibu sana Mkulima Smart, na sisi tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.